Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Pendo TV. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kuniwezesha kuungana na wewe siku ya leo katika neno la Mungu takatifu. Neno letu la siku ya leo ambao Mungu ametupa, tunataka tupate mafundisho katika kitabu cha Mithali 10 na tutasoma mstari wa 3. Maandiko inasema ya kwamba Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Naona Biblia inatuambia vizuri ya kwamba Bwana hataacha mwenye haki afe na njaa. Najua ya kwamba wewe umeokoka, wewe ni mtu ambaye unatumaini Bwana katika kila jambo. Wewe ni mtu ambaye unajua kwamba Mungu aliye hai ndiye baba yako aliyekuumba. Biblia inakutia moyo, inakwambia ya kwamba hautakufa na njaa. Unajua njaa iko na mambo mengi. Inaweza kuwa njaa ya mapato, inaweza kuwa njaa na magonjwa, inaweza kuwa njaa ya mambo tofauti. Lakini Biblia inakuambia kwamba Bwana hatakuacha ufe na njaa. Lakini anasema ya kwamba ikiwa mtu umekataa kutubu na kuacha dhambi na kumrudia Bwana na kuishi katika neno la Bwana katika utakatifu, unakuwa tu na tamaa, lakini yale unatamani hautayafikia. Kwa sababu gani hautayafikia? Kwa sababu ya ile maovu ambayo iko ndani yako itafanya ile matamanio ya moyo wako ambao unatamani uweze kuyafikia. Maana dhambi itakuwa mbele wakati unataka kufikia ile matamanio yako, na dhambi inakuja inakuwa kizuizi na inakupinga kuyafikia. Ndiposa Bwana wa majeshi akasema ya kwamba ni vizuri kama umeokoka ukuwe mtu mwaminifu, ukuwe mtu ambao unawaza mawazo mazuri, ukuwe mtu ambao uko na matumaini, ukuwe mtu ambao umewachilia roho yako, ukuwe mtu ambao umewachilia wale waliokukosea, yani ukuwe mtu ambao ni mtu wa haki. Mtu wa haki ni mtu wa aina gani? Mtu wa haki hana mambo ya kuwa na chuki na wivu na watu. Yeye ni mtu ambaye ameokoka na akawachilia yote kwa msalaba wa Yesu Kristo. Na si rahisi kuachilia yote. Kuna watu wengine hata baada ya kusema kwamba amesamehe mwenzake, anakaa miezi 2, anakaa wiki 2, tena anakumbuka. Huyo mtu bado maovu itamzuia baraka zake. Ndiposa Mungu wa majeshi anasema ya kwamba ni vizuri kama unataka kubarikiwa, kama unataka ufunguliwe, wachilia moyo wako. Wachilia moyo wako, Yesu Kristo Mungu wa majeshi akaweze kuingia katika moyo wako, na akiingia atakufungulia njia zako, atakurehemu. Sababu alikuwa anasema hivyo kwa nini? Huyu mtu alikuwa amefika mahali na akaanza sasa kuwaza mambo maovu. Kwa mfano, ukiwaza ya kwamba nikipata pesa nitaenda kufanya hii, nifanye hii, Lakini haujawaza nikipata ninaenda kununua kitu kwa nyumba yangu, ninaenda kupeleka mtoto yangu shuleni. Unakuwa mtu ambao uko na mambo maofu ambayo ni yako peke yako, haushei na watu. Unajua mimi kama niko na jambo mzuri, naona hili jambo limekuwa likinihangaisha na kunisumbua, nitatafuta rafiki ama ndugu yangu, nitaenda kushare na yeye, ama mchungaji, niende kushare na yeye kumwambia kwamba nina uzito, nina uzito katika maisha yangu kwa sababu ninapitia katika hukumu fulani ambayo ni hii na hii. Na wakati nitashare na yeye, atakuwa pia yeye amechukua nusu ya mzigo wangu, maana ataenda akifikiria, dada yangu kumbe ako na hii shida, kumbe anapitia magumu kama haya. Na akienda naye akifikiria hivyo, atakuwa ananiombea na mimi ninaomba. Na wakati anaomba na mimi naomba, ndio tutakuwa tunafunja funja sasa hiyo nguvu za mapepo ambazo zitakuwa zimefunga maisha yangu. Lakini kama nina maovu ndani, nimejificha kweli, hata nikiomba Mungu hawezi kusikia. Biblia inasema ya kwamba ukitaka Mungu asikie maombi yako, uwe mtu ambao unawachilia yote ambao unapitia mazito, wanaokukosea, vituko ambao unaona, unaachilia. Wachilia, wachilia waliokukosea, wachilia hukumu ambao umepitia. Ukuwe mtu mwaminifu ambao utapenda neno la Bwana kila wakati. Naona kwamba anasema matamanio, matamanio. Yaani kila mtu katika maisha kuna kitu unatamani. Kuna jambo unatamani kwa maisha yako ya kwamba Mungu akiniwezesha nitafanya jambo fulani. Mungu akinibariki ninaweza kufanya hii na hii. Mungu akinipa uzima mwaka ujao nitafanya hii na hii. Mungu akiniondoa, akinisaidia nifike mwezi fulani nitafanya hii na hii. Mungu akinibariki nifike kanisani nitafanya hii na hii. Mungu akinibariki kwa boma langu nitafanya hii na hii. Kwa hivyo kuna matamanio. Kila mtu ana matamanio yake katika moyo wake. Lakini Biblia inatuambia kwamba inafaa tukiwa watu ambao kuna mambo tunatamani kufanya ama kuyaona katika maisha yetu, kama ni mambo mazuri tunataka kuona, ni sharti tuache maovu. Tuache maovu, kutendea wenzetu mabaya, kuwaombea mabaya na kufikiria mabaya kwa wenzetu, tutawacha. Kuibia mwenzako utawacha. Uongo, mambo mabaya yote ambayo unajua haifai utawacha, ndio ukuwe mwenye haki. Na ukiwa mwenye haki, Bwana anasema hatakuacha hata siku moja, hatakuacha hata siku moja. Wakati unafikiria sasa unafika mwisho, ndio wakati atakuja na atende jambo kubwa, atakuja atende jambo kuu, atakuja atende jambo la ajabu katika maisha yako. Atakuja na kuinua kiwango ya hali ya juu katika maisha yako. Atakuja na afunje funje ile mapepo, magonjwa ambayo inakutesa, aondoe kile vifungo vyote na anakuweka huru, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye hana chuki na mtu. Mwenye haki ni mtu ambao akasiriki na kutoka asubuhi mpaka jioni pata amekasirika. Mwenye haki ni mtu ambaye anapenda kusamehea wale ambao wanamtenda mabaya, anawasamea. Huyo ndio mtu mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye ataona mtu hajiwezi na yeye anaweza kumsaidia, ataenda kumsaidia. Huyo ni mtu mwenye haki. Mwenye haki ni yule mtu ambaye ataenda kuombea mwenzake, ama akiona jirani yake ama rafiki yake ana uzito, anaenda kumsaidia. Huyo ndiye mtu mwenye haki. Na wanasema kwamba huyo naye hakuna siku Mungu atamuacha afe na njaa. Mungu atazidi kuwa Mungu wake, na atazidi kumuinua, na atazidi kumfungua, na atazidi kumbariki. Kwa hivyo inatakana tujue kwamba kama wewe una matarajio, kama wewe una mawazo mazuri, kama wewe ukilala unalala tu ukifikiria mambo mengi, ukitembea unafikiria mambo mengi, ukiona mtu aliyekosea miaka 10 iliyopita bado unaweka kwa roho yako, wewe umekuwa na maovu mingi na itakuwa inakulemea, ni kama mzigo. Unajua dhambi ni kama mzigo. Wewe unaonaje ukienda hata kama wewe ni mama kuchota maji, na uchote maji hii mitungi ya lita 20, huku ubebe 20, huku ubebe 20, huwezi hata tembea kwa sababu ni mzito. Na sasa wakati unaweka mambo maovu, hii inakusanyika ndani ya moyo wako, maana moyo ni moja. Hakuna mtu ako na mioyo mbili, moyo ni moja.
Na hiyo yote unaweka ndani. Sasa unakuwa na uzito, unakosa amani. Na mtu mwenye amekosa amani hawezi kubarikiwa. Maana Biblia inasema ukitaka kubarikiwa lazima uwe mtu ambao unawaza mambo mazuri kila wakati. Ukiona kitu ambayo ni ngumu, unaenda unaomba, unaomba, unaambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, niondolee hii maneno, maana itakuja kufunga maisha yangu. Unajua ukiomba hivyo unafunguliwa, uwepo wa Bwana unakukujia. Uwepo wa Bwana unapokukujia, unaanza kuleta amani katika moyo wako, na unaona umefunguliwa, uko sawasawa, hata huna shida, hata kama huna kitu mtu hatajua, hata kama huna chakula kwako mtu hatajua, hata kama huna pesa mtu hatajua, maana ndani ya moyo wako una amani. Unajua kitu ambayo inaitwa amani? Mimi napenda sana kitu ambayo inaitwa amani. Mtu ambao anapenda amani, pia yeye ako na amani. Na huyo mtu hakuna siku utamuona amejiwekea maadui, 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 maadui. Kazini maadui, nyumbani maadui, jirani wake maadui. Sasa amekaa tu katikati. Na wakati amekaa katikati hivyo, hiyo ndio maovu. Maovu ni kama wewe ni mchawi. Wewe ukiwa mchawi unaroga wenzako, hiyo ni maovu. Sasa utakaa na amani? Unaona mtu akifaulu unataka umfunge akose kusonga. Unaona mtu Mungu akimuinua unapishana, unataka upishane hata wewe ukuwe kama yeye. Unaona mtu Mungu anataka kumtendea mema, unataka hata wewe uende upinge. Unaleta fitina ya kuzuia hizo baraka, unaleta mambo tofauti. Hiyo ni maovu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ukitaka kuwa mtu ambao Mungu atakuona kila wakati na atakutembelea, ni lazima uwe mtu mwenye haki. Na mtu mwenye haki, nimekwambia, si mwingine, wewe tu ndio unaweza kuwa mtu mwenye haki kama utamkimbilia Bwana Yesu Kristo. Na ukikimbilia Yesu Kristo, ukikimbilia Mungu, uweze kutubu na kumtegemea. Mimi napenda watu ambao wanapenda kumtegemea Bwana, sababu watu wengi wenye wanamtegemea Bwana hawaaibiki. Kila wakati wanafaulu, kila wakati wanafaulu, kila wakati wanafaulu. Wanafaulu kwa nini? Kwa sababu Mungu wao anawatambua na yeye mwenyewe amewapatia ahadi ya kwamba hatawawacha wakufe na njaa. Nimekwambia njaa sio njaa ya chakula, ya ukali na chai na mikate na Blue Band. Njaa ni kufanikiwa katika maisha yako. Njaa ni Mungu kukutoa kwa aibu fulani ambayo shetani anaileta katika maisha yako. Sasa nataka tujue ya kwamba kila mtu ambao unataka kufanikiwa, unataka ufunguliwe, uinuliwe, utawacha roho mbaya, utawacha njia mbaya, utawacha kunena yasiyo haki, nena mambo ambao inafaa. Mara ninapoenda katika mstari hapo hapo tu, mstari wa 20 unasema kwamba ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Unaona hiyo tu maandiko tu. Bado Mithali 10 inatuambia 26 ya kwamba ulimi 20, ulimi wa mtu mwenye haki ni kama fedha teule. Kwa maana ukikutana naye unatoka tu umefurahi. Amekujenga, amekutia moyo, amecheka na wewe, amekwambia hiyo ndugu yangu isikuumize, hiyo dada yangu isikuumize, Mungu atakusaidia. Fedha teule, ulimi ya mwenye haki. Lakini wanasema kwamba moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Kila wakati anawaza mabaya, kila wakati ni kulia, kila wakati anafikiria mabaya, kila wakati. Na unajua wakati unafikiria mabaya utatendanga tu mabaya, unapata mabaya, unatenda mabaya, unapata mabaya, sababu kile kitu ambacho kiko ndani yako, unaposoma katika kitabu cha Wagalatia utakuta kwamba chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye unawaza mazuri, vile Biblia inatuambia kwamba ulimi wako ukiwa unanena mambo mazuri ni kama fedha teule. Unajua fedha, wenye kutengeneza fedha niliongea nao siku moja, wakasema kwamba huwa wanachunga kabisa, wanaitoa alafu wanachunga, wanachunga hata mara 100 mpaka wapate ile safi, ile safi kabisa.
Ndio sasa wataweka kando, wajue hii ni fedha. Sasa hiyo ni teule, maana wametoa mbaya wakiweka, wakitupa, wakitupa, wakitupa mpaka wapate ile ambayo ni fedha kamili. Sasa hiyo ni teule, wanaiweka kando. Ndio unaona hapa Mungu, maandiko yetu ikafananisha mtu mzuri kuwa kama fedha teule. Sasa ninataka hii mambo mawili tuone. Ulimi wako ni kama fedha teule ama wewe ni mtu wa moyo mbaya? Kwa sababu fedha teule inalisha watu wengi. Moyo mbaya haufai kitu. Sasa unaona kama wewe ni mtu mbaya haufai hata kuna kitu unasaidia kwa hii dunia. Maana hautasaidia mtu yoyote, hautanena mazuri kwa mwenzako, hautafikiria mazuri kwa mwenzako. Kazi yako tu ni kufikiria mambo mabaya peke yake. Mpaka hata unajua hata kuna watu wengine walifura kwa shingo, si ugonjwa, mawazo. Wanakasirika mpaka anafuru tu, amekasirika, amekunja uso kwa sababu ati amekosewa ama ameona kitu ambayo kumfurahisha. Biblia inasema ukitaka vizuri, hata ukiona kitu ambayo cha kufurahisha wachana nayo. Kwa sababu saa hii kuna mapepo imekuja inaitwa pressure. Wakati wewe unajiweka kwa mawazo, kwa mawazo, unakuta hata mtoto wa miaka 20, miaka 30, miaka 40 ameshaingiwa na hiyo mapepo, inaanza kumtesa. Ndio Mungu akatuambia kwamba tukitaka kuwa watu wazuri, moyo mbaya ikianza kuingia ndani yako ya kuwaza mambo ambayo ni mabaya, kemea, piga magoti, omba, ambia Mungu ya kwamba nisamehe, nitoe katika mawazo mabaya. Ndugu yangu amenikosea, lakini naomba unisamehe, ondoa hiyo uzito katika moyo wangu, nikaanze kuona amani, nitulie. Na wakati unaomba hivyo, Mungu anakupatia amani, unatulia. Na wakati unatulia, baraka za Bwana zinakuja juu ya maisha yako. Na kama uko kwa familia ambayo unajua ni familia ambayo haitaki watu kusonga, vita haitaisha kwako. Kila kujao kuna vita. Ukinunua ng'ombe ya maziwa, vita ndio hiyo. Usipochunga hata wanaiwekea sumu. Ukienda ununue gari, vita ndio hiyo. Wanataka wafanye maneno yenye haifai mpaka ukose hiyo gari. Sasa wewe kitu kenye utafanya ni kuomba. Kwa mambo hiyo yote ni kuomba. Sababu ukisema uchukie, utachukia watu wote kwa hii dunia. Na utabaki peke yako bila rafiki. Kwa sababu watu, huyu atakukosea hii, huyu anakukosea hii, huyu anakufanya hii, huyu anakufanya hii, huyu anakunena hii, huyu anakunena hii. Utaweza? Ni vizuri tu kuwa na moyo safi na ulimi wako utamke mambo mazuri ili uweze kufaulu katika maisha yako. Maana mahali penye tumesoma, mstari yenye tumesoma, tukianza imetuambia kwamba Bwana hatakuacha ufe na njaa kama wewe ni mtu mwenye haki. Alafu tumesonga tumefika hii mstari ambayo tumesoma hapa, mstari wa 20, nao unatuambia kwamba ulimi wako, unajua ulimi wako ni kitu, ndio silaha. Ulimi wako na moyo wako, hizo vitu mbili ndio zimekuweka kwa hiyo mashaka, mpendwa. Kwa sababu ukinena mazuri utapokea mazuri, ukinena mabaya ni ngumu kupokea mazuri. Maana Bwana anasema mtu kama huyu hana shughuli naye. Alafu unaona tumerudi kwa moyo. Moyo ni ile kitu ambayo kila mtu ana moyo. Lakini mimi naambianga watu, moyo wako wakitoa mioyo, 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 alafu waweka hapa na wasema tuanze kukakua hiyo mioyo pole pole, one by one, wakiangalia, wakisoma moyo wa mtu fulani ni mzuri, amevaa suti, amevaa tai, kama ni mama ako smart, amekipaka na metameta. Lakini wakitoa moyo waweke hapa na waanze kukakua, hiyo moyo ndio itasema ukweli ya huyo mtu, kama ni mtu wa ukweli ama ni kujipendekeza juu na ndani ameoza. Kwa hivyo ni vizuri ndani ya moyo wako kuanzia leo, kama ikiwa ni mapenzi ya Mungu na kusii, toa hiyo takataka ndani ya moyo wako. Toa waliokutenda mabaya wasamehe, wale walikufanya nini wasamehe, wawekee hiyo mzigo. Unajua wakati unasamea mtu kama amekukosea, wewe umemwachia hiyo uzito, anabeba peke yake, na wewe unakuwa na amani. Kwa hivyo tunafaa kusamehe. Wakati unasamehe, Utakuwa free, utakuwa mwepesi, utajisikia kama uko sawa, utaona kama unainuliwa kila wakati. Utaona ukishika tu kwa kitu kidogo Mungu anakusa, kinakuwa kitu kizuri. Ukianza kitu kinafaulu, ukianza kitu kinafaulu. Hata kitu tu kidogo ukileta nyumbani kinakuwa kwa baraka. Kwa sababu gani? Umesamehe na we moyo wako ni safi. Sasa hutaki kuweka takataka. Unaona vile mtu anafakia kama ako na nyumba, anafakia uchafu anaweka kwa kona, anafakia nyumba yote uchafu anaweka kwa kona, anafakia tena mwaka moja nyumba uchafu itakuwa imejaa karibu rumu moja. Sasa wewe mambo ya mwaka moja imejaa katika moyo wako, ni kama sasa hata mahali pa kupumua huna. Ndio kwa sababu unaona unaumwa, moyo inakuuma, kichwa inakuuma, unakosa amani, hata ukitembea tu unajidharau, sababu takataka imejaa. Takataka uliweka, ukaweka, ukaweka ya miaka 2, ya miaka 3, ya miaka 4, umeweka tu kwa kifua chako. Sasa imejaa. Na vile imejaa ndio inafanya wewe sasa una uzito, una amani. Kwa hivyo mpendwa, nataka tuelewane na wewe ya kwamba siku ya leo kwa hii mambo mawili unachagua moja. Ukichagua mtu mwenye haki, utakosa chakula, utakosa mapato, uchague. Ukirudi hapa ukichagua ulimi wako uwe safi ama moyo wako uwe mbaya, utachagua. Sababu mimi nimechagua, nataka niombe Mungu anisaidie mimi binafsi ulimi wangu uwe kama fedha teule. Niongee mambo mazuri, niwaze mambo mazuri. Na wewe mpendwa, umechagua nini siku ya leo? Utawajilia yote ambayo ulikuwa unafikiria ama bado utaendelea? Kwa mfano, unaweza hata kuwa na siri katika maisha yako. Usiwe na siri. Mambo yote ambayo inakuumiza unaweza ambia, kama wewe ni mama, ambia bwana yako akupe ushauri ama ndugu yako. Kama wewe ni mzee, ambia ndugu yako, pasta yako, rafiki yako, atakupa ushauri na ufate hiyo ushauri. Maana Mungu aliweka watu kwa hii dunia kusaidiana. Ukijifinya peke yako itafika mahali itakufanya ukuwe mwendawazimu ama itakuletea ugonjwa. Na sasa hiyo ugonjwa haitakuwa na dawa, utakuwa umejiumiza, umejiwaste. Badala ya kujiwaste katika maisha yako kwa mambo ambayo haifai, ni kuamua siku ya leo uchague njia ambayo itakusaidia na itakuweka mahali ambao hata wewe ukikaa utakuwa unajisikia ya kwamba uko na amani, uko sawa, unatarajia hii, uko na imani Mungu atakutendea, unatarajia hii, uko na imani wakati wa Bwana ukifika anaenda kutenda. Kwa sababu kuna tena mbio. Kuna mbio watu wanakimbia. Wanakimbia kwa hii dunia. Oh, nataka nifanye hii. Oh, nataka niende. Oh, Biblia inakwambia kwamba kila kitu na wakati wake. Kila jambo na wakati wake, na watu hawatatoshana. Hata ukimbia unataka kuwa kama fulani, haitawezekana. Kila mtu ana vile Mungu alimpangia na hiyo ni yake. Huyu hii, huyu hii, huyu hii. Sasa hatuwezi toshana, ndio sababu unaona hata vidole ya mikono Mungu aliweka haitoshani. Kungine ni kukubwa, alafu kamoja ni kadogo, alafu kengine kako katikati, namba 3 ni mrefu, lakini iko kwa mkono moja. Yaani sisi tuwezi toshana. Mume anaweza kuwa na mawazo kufika kiwango fulani, mama ako na mawazo kufika kiwango fulani. Utazaa watoto, watoto wote wametoka kwa tumbo yako, kila mtu atakuwa, mwingine anasema mimi nitakuwa polisi, mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa mwalimu. Yaani mawazo haitoshani. Kila mtu ana mawazo yake katika hii dunia, na inafaa ujue ya kwamba wewe hiyo yako yenye uko nayo, ukiendelea kutubu na kuomba, kuna yako inaenda kulipuka ni mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Na ukiendelea kuwa na mawazo mabaya na hasira, hakuna kitu unaenda kupata, sababu Mungu amesema mtu kama huyo hafai. Hafai. Sasa kama wewe hufai kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya mambo ya fitina na chuki, kwa sababu ya dhambi, si utubu na uwake na ufai, kwa sababu haufai. Lakini ukiwacha utafaa. Na kama utafaa kwa Mungu, si atakubariki? Maana anasema ya kwamba hatakuacha ufe. Unajua unaweza kuwa tu unatembea, lakini ulikufa kitambo kwa sababu ya mambo ambayo unapitia imekulemea. Ndio unaonaga mtu anaongea tu peke yake akitembea.
Huyo mtu hata halali. Na unajua Mungu alisema usiku ni kulala kama mtoto mdogo katika kitabu cha Zaburi. Lakini wewe kwa sababu umebeba mambo mengi, unafikiria wewe mwenyewe unaweza kuitatua, badala ya kuchukua hiyo maneno upee Mungu, umwambie Mungu, baba yangu, hii maneno ni mazito, imenilemea, ninataka unisaidie Baba. Umejiwekako wewe peke yako, unahangaika, unahangaika, unahangaika mpaka unakosa amani. Sasa siku ya leo chukua mizigo yako, mambo yote ambayo unaona inakulemea, uambie Mungu, Baba, chukua mizigo ya kukosa school fees, ndio hiyo. Mizigo ya magonjwa, Mungu wangu nakupatia. Mizigo ya kutokuwa na amani kwa ndoa yangu nakupatia. Mizigo ya laana za ukoo kuniandama nakupatia. Patia Mungu mizigo yako yote na umwambie sasa, mimi sina uwezo wa kubeba. Surrender. Surrender mambo yako yote kwa Mungu. Surrender mambo yako yote upatie Mungu siku ya leo, ili Mungu wa majeshi aweze kukuonekania na kukutendea mema. Usione ya kwamba umechelewa kubarikiwa. Unaweza kubarikiwa wakati huu ambao Bwana anaingia ndani ya moyo wako siku ya leo. Leo ndio unaweza kufunguliwa na maisha yako kuanzia leo itabadilika na itakuwa tofauti. Kwa hivyo surrender dhambi zote, patia Mungu, na wewe sema, mimi nimechoka, sitaweza. Nimechoka, sitaweza. Sina nguvu, Mungu wangu chukua upepe. Na uombe, nipe ulimi mzuri ya kunena mambo mazuri kwa wenzangu, kunena mambo mazuri kwa watoto wangu, kunena mambo mazuri kwa mke wangu ama kwa mume wangu. Ambia Mungu akupatie hiyo neema. Unajua neema ya Mungu ikisha shuka, utatenda mambo ambayo ni tofauti. Watu watakuona wewe ni mjinga, kumbe unatetea neema ambayo iko ndani ya maisha yako. Kwa hivyo chukua imani ya hali ya juu, chukua imani na usurrender dhambi zote kwa msalaba wa Yesu. Siku ya leo najua kwamba kila mtu unaenda kubadilika kwa hii mambo mawili. Ulimi ni fedha teule, moyo uwazao mawazo mabaya haufai kitu. Moyo mbaya haufai kitu. Chagua kwa hii vitu mbili, kitu moja ambayo utaanza kutumikia leo. Ninataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu ambao unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu wa Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu wa huyu mzee. Wewe ni Mungu wa huyu mama. Wewe ni Mungu wa huyu kijana. Mungu wa majeshi. Leo anasarenda. Alikuwa akifikiria kuchukia watu na kunena vibaya kwa watu itamsaidia, kumbe ni kumletea mateso. Na amesikia neno, anawachilia hiyo yote, anapokea neno lako. Mungu wa amani, okoa roho yake, umfanye kuwa roho ambayo iko kama fedha teule. Uondoe moyo mbaya ndani yake, uweke maneno mazuri katika moyo wake, akaanza kuwaza mambo mazuri na umpatie amani. Alikuwa halali, alikuwa afanikiwi, afunguliwe njia zake. Alikuwa akitembea anaongea peke yake, akae chini aombe badala ya kuongea. Asante Mungu wa majeshi, maana huyo mama, huyo mzee unamtambua na kutuma siku ya leo katika maisha yake. Mtembelee Bwana, muinue Jehova. Hata wengine wamepiga magoti katika nyumba zao. Mungu wa amani, nyosha mkono wako wa ajabu juu ya maisha yao. Tenda mema kwa sababu unaweza. Ninakuja kinyume cha pepo, mtu wa kale, mtu aliyelaniwa, mtu ambaye anafuruka mioyo ya watu, mtu ambaye anafunga watu wa Mungu. Ninakemea katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, mapepo na nguvu za giza zikapate kushindwa. Asante kwa sababu utawabariki na kuwafungua. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani akutendee mema. Kwa majina mimi naitwa Askofu Malenya wa Faith Believers Church. Ubarikiwe, uinuliwe.